Oje kutumia mwarobaini? Umewahi? Hii ndio ilikuwa dawa yangu ya malaria nikiwa mdogo. Mama akanitesa sana na mwarobaini mimi. Ukiumwa kichwa unapewa mwarobaini, ukiharisha ni mwarobaini. Mchungu balaa, lakini umesimamiwa na fimbo utakunywa. Sasa huu mwarobaini ukiutumia, ukiupondaponda uwape watu, unaambiwa unawapa uchawi. Ndio maana mimi nina waumini, natakiwa kuwa na waumini vichaa, watu wazima waliokomaa kichwa, wanaojua maisha ni nini, wanisikilize. Yaani mwarobaini ukulee wewe leo ukane, leo ukatae, unausaliti mwarobaini wewe kwa sababu ya dini hizi. Mimi siwezi kukataa culture za Afrika, siwezi kuzikana culture za Afrika, siwezi kuzikana tamaduni za Afrika kwa sababu nimesoma hivi kitabu, zipo humu. Yaani babu zetu waliongozwa, zipo humu. Kuchoma ubani ipo humu, umeelewa vizuri? Kuchoma mauvumba, hata dawa ya mbu, mzee wa Kichaga unakumbuka, hapakuwa na rungu wala shoka. Mimi nakumbuka siku moja tumetaka kumzimisha mtu ndani humu, mtoto mdogo kalala ndani, bado kidogo tumzime. Mimi nimechukua litawi, mwingine naye kachukua litawi, mwingine litawi, kumbe dogo kalala ndani. Nasikia oh, mtu anakoroma oh. Tunaua mbu, tunachoma madawa yale, si ndio? Tunaingiza ndani, abaki mbu hata huyu mmoja. Na hapakuwa palikuwa na malaria, lakini tulikuwa na tukawa watu wazima. Leo kuna dawa zote hizi na bado watu wanakufa na malaria.